Naam, yapate makala hayo kwa lugha ya Kiingereza hapo mwendo wa saa 3. Tuangalie masuala mengine ambapo mwaka jana gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja alibainisha wazi kuwa mfumo mbovu wa mabomba ya kupitisha maji taka kuwa chanzo kikuu cha mafuriko. Mwaka huu tatizo hilo halijatatuliwa, hali ambayo imegharimu maisha ya afisa mmoja wa polisi ambaye alisombwa na mvua akiwa kazini. Mwanahabari wetu Vera Moraa anatueleza mvua ilipoanza kunyesha Nairobi.
Excellency's administration, through the works sector and environment, are also working closely to ensure that we revamp the existing infrastructure.
Hii si mara ya kwanza kwa kaunti ya Nairobi kuahidi kuboresha mfumo wa mabomba ya maji taka jijini Nairobi. Mnamo mwaka 2023, serikali ya kaunti ya Nairobi iliajiri vijana 2500 wa Green Army. Green Army ni kikundi cha vijana waliopewa kandarasi na kaunti kuimarisha usafi jijini humo kwa kufagia, kuzibua mitaro ya maji taka na kuzoa taka.
There are people who have been on the riparians. Ngong River here has burst its banks. We've been telling people you need to move. Now what we need to do, and this is our disaster chief officer, let's move those people. We have no choice because the weather forecast shows us that the rains are going to continue.
Mkuu huyo wa kaunti pia alibaini kuwa mijengo haramu ilijengwa na kuishia kuziba mabomba ya maji na hivyo kusababisha mafuriko, akisisitiza kwamba mijengo yote haramu iliyojengwa mahala hapo itabomolewa kwani utawala wake hauwezi kuhatarisha maisha maelfu ya wakazi wa Nairobi kwa gharama ya kulinda biashara ya mtu mmoja. Ahadi yake hata hivyo bado ni matakwa.
We are conscious that this is a big challenge, and I know that this administration is working towards trying to regularize and ensure that those structures that have been built along the drainage systems, along the riverine systems are removed so that Mother Nature finds its way.
Laiti angetekeleza maneno yake, tukio la David Chisera, afisa wa polisi katika kituo cha polisi cha Kamkunji aliyesombwa na mafuriko akiwa kazini Jumapili Machi tarehe 24 mwaka 2024, lingekuwa hadithi ya ushindi na sio kifo. Mafuriko hayo yalifichua mfumo mbovu wa mabomba, huku picha na video zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha barabara ya Expressway iliyofurika na takriban familia 1500 zikiathirika katika maeneo tofauti ya Mukuru, Kayole, Mathare, Kibera na South C.
On the western side, we have the highlands where most of the rivers emanate from. The Ngong River, Githororo, Mathare, they all come from the highlands and converge towards the lower lands of the Eastlands area. So many a time you find that the impact and effect of floods is mostly felt in the Eastlands area of Nairobi.
Licha ya wakazi wa Nairobi kutarajia kuboresha kwa mfumo wa mabomba ya maji taka kabla ya msimu wa mvua, matarajio yao yameshuka kila mara. Takataka bado ni jukumu lingine ambalo kaunti haikutekeleza ipasavyo. Huko Kawangware, upande mmoja ni furaha kwa nguruwe hawa, kwa upande mwingine watoto wanahangaika kutafuta njia.
Walibia wamwage hapa na city county inakuja chukua. Sasa wanamwaga kulingana na vile waliagana, wanamwaga, lakini watu wa county wanakataa kuchukua. Inaenda mpaka wiki 3, wiki 4, miezi 3.
Sasa tunashangaa tulichagua gavana gani? Sakaja uko wapi? Wamama tunateseka, tuko na watoto wanafaa kupita hapa mahali waende shule, lakini ni shida watoto hata kupita, harufu yenyewe hatuwezi. Sakaja tulikuchagua utufanyie kazi, lakini kazi yenye unafanya hatuioni.
Upungufu wa mabomba ya maji taka unadhihirika mvua inapofichua hali yake ambayo ni ya zamani na isiyofanya kazi na kuwalazimu wakazi kutumia barabara zilizofurika maji kwa kuteleza, kuruka na hata kutumia mikokoteni wakati wa mvua kuvuka mito ya misimu kwenye barabara kuu za Nairobi. Wakazi wa Nairobi wanaendelea kukumbwa na mafuriko wakati wa misimu ya mvua, huku kaunti ikisalia kutegemea mabomba ya zamani ambayo yaliundwa kuhudumia watu wasiozidi 500,000, wakati idadi ya watu wanaoishi jijini imepanda hadi milioni 6, huku watu milioni 1 wanaofanya kazi Nairobi wakiishi kaunti jirani za Kiambu, Kajiado na Machakos.
My plea to the county, change the plans, bring them to the latest that you have approved to, and make it work.
Certainly, we are also conscious of the fact that the existing drainage ecosystem we have in place is not adequate for phenomena such as what we witnessed the other day. When this was constructed, many years ago, this was to cater for a population that was much lower than what we have today.
Kinyume na alivyoahidi alipoingia madarakani, aliwaahidi wakazi wa Nairobi boti za uokoaji, ahadi ambayo bado anasema inaweza kutekelezwa.
These are not the typical boats that you're talking about. These are what you call rescue rafts. These are inflatable rafts that can actually be transported on a fire engine and deployed in an area that is flooded where it's not possible for the fire engine to access or for the affected public to be able to move to safety.
Boti kando. Kinachosubiri wakaaji wa Nairobi wanapokaribia msimu wa mvua ambao umekadiriwa na wataalamu wa hali ya anga vinaweza tu kuwa chanya iwapo mamlaka itaanza kushughulikia mifumo hii ya mabomba ya maji taka.
Na gavana wa hapa, tulichagua gavana wetu na ambaye anaitwa Sakaja. Ako wapi? Ako wapi? Sakaja uko wapi? Sisi tunateseka.
Vera Moraa, KTN News.
La ziada mi sina ila kukushukuru sana kwa kutazama taarifa hizi za KTN leo Weekend. Mwenzangu ishara amekuwa Damian Evans. Mimi ni Suleiman Yeri, nikuage kwa heri, ubaki na wingi wa heri, wa heri, uwe na usiku mwanana, maasal khairi.